I see you, baby. Lakini pia tuko na Mchicha Makunyanzi, the money trend. Alafu unamwona kama Evans Shayo pamoja Group Commission Agent. You know what, my man DJ. My man DJ, you have a lot of questions to have, man. Nataka nimlete Lady JD hapa. Mko tayari? No, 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 not now. Okay, before namleta Lady JD, niko na mtu mmoja anaitwa Domo Kaya. Come over, boy. Tanzania, piga kelele! Usipige nyimbo zako za Nigeria bwana, tutagombana. It's a Tanzania night. You know what? You can do that in Nigeria, man. You will get killed. Boko Haram will... I don't understand this. This is Tanzania. Wewe tulia, tulia, rais mwache madamu atulie hapo hapo. Domokaya njoo. You know I'm about to start this party. Mchicha Makunyanzi. Tajiri Shayo. Nikupe, nikupe nini? Domokaya, hebu waonyeshe, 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 waonyeshe.
Anajua aje sasa topo na Eh baba. Eh baba. Bana watu wangu wanafiki nafiki watu wa kupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, siwasikii. Twende wanaoknok watu wa kusingizia, mademo watu washikaji wanarukia. Sema e baba, kankamulie maji ya machungwa na kiu koma. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema eh baba. Eh bana, nikupe nikupe nini mpenzi, nikupe nikupe nini ulizike, nikupe nikupe nini yani, nikupe nikupe baby, ama nikupe moyo wangu usumbue. Mikono hivi, mikono juu hivi wote, moja, mbili, twende. Ama nikupe moyo wangu, siwasikii, twende wote. Ama nikupe nafsi yangu, hey, ama nikupe vidali vya dhahabu baby, hamna shaka utapata, lakini eh baba, oh, achie ngoma Dingi sio vizuri hivyo. Tazama vesi nacheza, unaleta kiu ya fedha na misa tulekeza. Why? Izileta kipindi mheshimiwa serikalini, katibu wizara ya fedha miguu toki mezani ofisini. Ufanya kazi na simu za fanya biashara kwa jumla. Kama msamakoni shika moja unusu unachuna. Sikwenda stendi mtoto wa jirani kukomaa sura, wengine wamekonda mfano wa Asta Kafyula. Watu he he he. Baba mbona ukanikimbia? He he he. Maisha magumu ndo yalochochea. He he he. Na kuku siwasikii, twende he he he. Kweli ingependa we. Kazi yake Mola, kazi yake Mola, atafanya atakalo, kwani duniani yake na nauliza vipi mambo, vipi mambo, Sister du, vipi mambo, seven bas, vipi mambo, kina mama vipi mambo, machizi wangu vipi mambo, sema e baba, e baba.
Mbali sana leo hii napiga nao story kuhusiana na NMO, ilikuwaje mpaka akapiga collab, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wakongwe, kila mmoja anamfahamu TID nyama yake, Lady Jaydee pia ule ukomando wake anavyoonekana kwenye video kadha wa kadha na ngoma zake kali ambazo alishia kuzitoa. Fanya kazi na mtu ambaye pengine ni nimefanya naye miaka mingi sana, 2005 mpaka sasa hivi. So far kulikuwa na changamoto yoyote pengine?
Hamna cha TID ni rafiki yangu miaka sio 15. Yaani nishamzoea hivyo alivyo yuko hivyo. Tunafanyaga kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo yani namfahamu TID vizuri.
So far usiku wa leo NMO.
Tupo hapa.
NMO, sorry kwanza. Kwenye upande wa NMO nani alikuweje mpaka akakutafuta TID?
Yaani mtu ambaye ni rafiki yako kila siku haina kusema kwamba ilikuwaje. Si ni mtu ambaye niko naye siku zote.
Wewe ndio ulisikiliza kwanza ngoma afu ukahisi lazima na mimi
TID aliniambia na wimbo wake, kwa hiyo anahitaji tufanye.
tukafikia hapo. Okay. Kuna project nyingi umezifanya kwa hapa nyuma na zilitokea kidogo story kwamba da Lady Jaydee saizi unaweka sana ngoma zako kwenye mafumbo mpaka watu wanakuwa attention, yani ni tofauti na kipindi cha nyuma ulikuwa unaachia tu. Ni kwa nini labda unafanya hivi?
Yaani mpaka huu mwaka wa 20 watu wanasema hivyo. Kwa hiyo hamna eti kwamba cha sasa hivi ni hivi, sijui zamani ni vipi. TID ni yule yule tu.
Hapo katikati uliachia ngoma. Uliachia ngoma I don't care. Na watu wengi wakaanza kujaji kwamba hujari, afu pia watu wengi wakaunganisha wimbo na maudhui ya wewe kurudiana na mwenzio. Kuna uhalisia wote?
Ni kwa sababu media za sasa hivi mnapenda tu kuongelea mahusiano, hampendi hata kujua kazi zinaendaje. Kwa hiyo mnaanza kuwafeed watu vile vitu ambavyo mnataka watu wasikie au vile vitu ambavyo watu wanapenda. Hizi ni kazi, sisi tunafanya kazi hizi miaka yote. Na kila siku huwa mnasema tu hivyo, ameimbwa fulani, amefanywa hivi. Lakini mkumbuke hizi ni kazi za watu, watu wanafanya kazi zao.
I don't care so far.
Ni kazi kama kazi zingine.
Okay, kuwa na mahusiano yote.
Na nani? Huo ni wimbo kama nyimbo zingine.
Shukrani sana dada.
Karibu.